Anacheza Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa, akirejea ndani ya kikosi ni aina mchezaji mwingine ambaye anaweza kawa top scorer na usiweze kushangaa kitu chochote. Kwa hiyo bado sio guaranteed kwamba haikupi guarantee kwamba tayari Fiston Mayele anakwenda kuwa top scorer, hapana. Isipokuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wako kwenye wakati mzuri, na kama hatopata majeraha, hatopata suspension za kumweka nje kwa muda mrefu, namuona bado ni mchezaji ambaye ana wastani wa kuzifunga timu nyingi msimu huu kuliko mchezaji mwingine yoyote, na lolote linaweza likatokea mwishoni mwa msimu.
Jicho lako linamwonaje Heritier Makambo?
Heritier Makambo ana kazi kubwa. Ana kazi kubwa kwa sababu aliondoka kwa gia ya juu. Aliondoka akiwa mfalme Yanga Afrika. Amerejea, kuna mfalme mwingine amezaliwa. Na kwa bahati mbaya kwenye mchezo wa mpira wa miguu, the winning team never change. Mchezaji ambaye anafanya vizuri huwa habadilishwi, timu ambayo inashinda huwa haibadilishwi. Sasa kuna changamoto ambayo Heritier Makambo atakutana nayo kwa sababu tayari Fiston Mayele ameshawini kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Na kwa bahati mbaya kocha Nabi ni aina ya kocha ambaye hausudu kuchezesha twin strikers. Amekuwa akienda na mtu mmoja. Na time ambayo Heritier Makambo anapata nafasi tayari Mayele ameshatetema. Yaani ameshakuachia manyoya alafu anaenda kucheza na kivuli cha kwake. Kwa hiyo ana kazi kubwa, anapaswa kuwa na self motivation kuweza kujiamsha yeye mwenyewe anapopata nafasi, kwa sababu huyu ni striker. Mwisho wa season utapimwa tu kwa idadi ya matokeo ambayo kwa mabao ambayo unayafunga. Na kwa huu moto ambao Yanga wanao this time, kama watafanikiwa kwenda kutoa ubingwa, nataka ni guess kwenye maandalizi ya kujiandaa na Champions League inayokuja, Heritier Makambo anaweza kuachwa. Kama Yanga atatoa ubingwa wa msimu huu kwenye harakati za kujiwinda na kujiandaa kwa ajili ya Champions League ya Afrika, kama Yanga anatoa ubingwa msimu huu, simuoni Yanga ambaye atataka tu kutolewa kwenye raundi ya kwanza au raundi ya awali kama ilivyokuwa this time. Namuona ni Yanga ambaye atakuwa na mipango ya kwenda walau kwanza kuitafuta group stage. Atakuwa na kerwa sana na mafanikio ambayo Simba ameyafikia kufika robo finali mara mbili mfululizo. Anaweza akawa na hesabu hizo. Yanga akiwa na hesabu hizo, napata wasiwasi mkubwa kuiona future ya Heritier Makambo ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu Yanga watakuwa wanafanya hesabu kwamba tunahitaji kuwa na striker mwingine mwenye quality ama ya Fiston Mayele au ya juu ya Fiston Mayele, ili kwenye Champions League ikitokea Mayele amekosekana, tuwe na mtu mwenye weight ile, mtu ambaye kirahisi unaweza ukamtoa sadaka, anaweza akawa ni Heritier Makambo. Lakini haiondoi kwamba Makambo ni mchezaji mzuri. Nisema tu amekutana na bahati mbaya kwamba amepoteza nafasi ya kwanza, na mimi ni mtu ambaye huwa naamini kwamba mchezaji ana improve kwa kupewa nafasi ya kucheza. Hakuna mchezaji ambaye anaweza akaimarika kwa kukaa bench. Heritier Makambo ana struggle kwa dakika chache anazozipata, lakini ndiye mtu ambaye ana consistency ya kukaa kwenye bench. Simuoni kirahisi kama atakuja kupiki fomu yake kirahisi. Kama Yanga watakosa ubingwa, ni rahisi sana kuendelea kuwa naye season inayokuja, kwa sababu mahitaji makubwa yatakuwa ni kwenye ligi ya ndani. Bado ana fit kwenye vipimo vya kwenda kucheza ndani, lakini Yanga wakiqualify kwa Champions League na kwa nafasi hizi za wachezaji wa kigeni zilizopo, naona ni aina ya mchezaji ambaye wanaweza kumtoa sadaka.
Simba anashuka leo dhidi ya Dodoma Jiji akiwa na kumbukumbu ya kumpiga Biashara goli 3, goli za mapema ndani kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili alistruggle kupata tena goli. Unaona mechi aina gani zaidi Simba na Dodoma Jiji?
Dodoma Jiji wana wakati mgumu kwa sasa, kwa sababu wanakuja, ukijaribu kutazama kwenye michezo mitano ya hivi karibuni hawajashinda mchezo hata mmoja. Haiwezi ikawa mechi rahisi kwao, na Simba ni watu ambao wanafanya 2 in 1. Tangu wametoka kufungwa na RS Berkane, Simba anazicheza hizi mechi, ni mechi za ligi kuu, lakini anazicheza kwa hesabu za kumtafuta Berkane, kwa sababu anafahamu mpira wa Kiafrika ni mpira wa kushinda nyumbani. Simba ni mwenyeji kwenye michuano hii barani Afrika. Amefika hizo robo finali mbili ambazo tunazizungumza kwa kupata tu matokeo ya nyumbani na kutengeneza consistency. Kwa hiyo Simba anajua ugumu wa mechi ya Berkane ambayo inakuja, so anaitumia mechi ya Dodoma Jiji kama ya kupasha misuli kuelekea kwenye mechi dhidi ya Berkane. Kwa hiyo hataki kumpa gap kubwa Young Africans, kwa sababu Simba bado anaamini ana uwezo wa kutoa ubingwa kwa mara ya tano mfululizo na ana quality Ndani ya kikosi chake ya kuweza kufanya hivyo. Utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa Dodoma Jiji. Nafahamu Dodoma wanakuja na Masud Juma, kocha wao mpya wa sasa, na Masud Juma alikuwa kipenzi cha mashabiki na wapenzi wa Simba. Aliondoka kwenye mazingira ambayo bado alikuwa anahitaji zaidi Simba na he was comfortable there. Kwa hiyo mara nyingi sana walimu kama hawa wanapokuja kucheza dhidi ya mwajiri wao wa zamani huwa wanataka kumprove wrong. Kwa Masud Juma atakuwa amesha study Simba,